Hiyo Ilana Diamond Production, Vic Armstrong, Dolph Lundgren akiwa ndiye starring kwenye horror cinema. Dolph Lundgren, halikadhalika bishi utampata George Segal, Army of One, Army of One ikuwa hapa basi ndiyo title la horror cinema. Ashalala ololo yaye Christian Alfonso, Christian Alfonso, halikadhalika bishi na Jeffrey Lewis. Mkumbuke hapa basi Jeffrey Lewis alikuwa kwenye Under the Strong, Bart Remson, Busta na Michael Paul Chana, halikadhalika bishi Ken Foree walihusika kwa kuandalia kwenye horror cinema, ikiwemo hapa basi Michael Phillips. Yote kuwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo ama kipindo hapa basi ni kwenye ruti za ma-introduction. Ikuni mwenye ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuingilia sehemu moja kule hapa basi upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa United States of America, ambapo kwanza basi utakuja kupata wadudu kama vile hapa basi bila shaka pale kinyonga kinyonga, hali kadhalika basi kuna buibui. Naona kinyonga na buibui zilikuwa zinatafutana zigudhane ororo ili ziweze kuzaa mtoto kanaitwa Kinyongbu. Kinyongbu, yani kinyonga na buibui waweze kuzaa mtoto kwa jina la Kinyongbu. Ilana Diamond na Andy Armstrong ni maproducer wa horror cinema. Ruti zikuwa ni za mwanzo mwanzo hapa basi, na Vic Armstrong tunaisha mwisho wa ma-introduction, mwanzo kamili wa sinema. Alright, Dolph Lundgren ndiye huyo. Dolph Lundgren wakiwa na mwenzake Mubaru ya kwa jina la Eddie wamekuwa hapa basi bila shaka pale wakisafirisha magari za kuibiwa, wanapelekea mchinese fulani kwa jina la Jimmy Shosheno. Mbali na hivyo, wamekuwa basi wakisaidiwa na wanapolisi fulani kufanya ile biashara ya wizi wa magari za kuibiwa, yani kusafirisha magari za kuibiwa. Lakini leo hii kulichomoka hapa basi wanapolisi fulani, kuna mwanapolisi fulani basi wa traffic aliwafuata. Sadafa alimuita Eddie, "Eddie, come on man, tunafuatwa." Eddie akasema ni kawaida kufuatwa fuana, tunakuwa ni kawaida fwana, tunafuatweko na polisi. Lakini aliambiwa hapana, sio wale wana polisi wanatufuataga, huyu ni mwingine mgeni. Hai, kuna haribika pana. Lakini alifanya makosa, Eddie akachukua pisto kachomoka, akaamua basi kusimamisha mwanzo ile gari la wanapolisi linawasimamisha. Kumbe traki lao na unasikia wao wanabebaga gari za wizi, lakini yule mwanapolisi hakuwa anawasimamisha ati kwa sababu wao ni wezi. Alikuwa anawasimamisha mwanzo gurudumu la lile lori lao moja linatoa pumzi.
Fast. 520 autonomous.
Alikuja basi akamwambia wanapolisi wenyewe, pole sana, najua unataka kutuambia tunaendesha mwendo wa kasi. Wakaambiwa hapana, gurudumu la ndani la lori lenyu limetoa pumzi.
Blew out a retread. Left rear tandem. Really?
Akauliza rili, akaambiwa ndio. Kutazama akaona ni kweli, lakini akawa sasa tayari mwanapolisi ameona pisto.
Oh,
Oh, you saved us man.
Jesus. You say
Umetuokoa. Lakini akaambiwa nao, utaniambia bunduki ni ya nini? Hii bunduki ni ya nini? Kama we ni dereva wa kawaida, hii bunduki ni ya nini? Itabidi ufungue.
What are you all?
Utafungua tu, tuone unabeba nini. Na umesikia kuna wanapolisi fulani waga wanafuata kuwashughulikia kina Eddie. Kwenda kufungua yule mwanapolisi aone ati ni magari za kuibiwa. Wale wanapolisi waga wanafanya kazi na wao walikuingilia. Mmoja kwa jina Jack na mwingine kwa jina Frank Severance. Kukuingilia hivi, Duff alisikia tu mlio wa risasi. Eddie akapigwa risasi kutambarizwa. Duff kuja kuchomoka pia yeye maskini wa Mungu akapigwa risasi cheki. Na yule mwanapolisi pia akapigwa risasi. Dolph Lundgren juu alikuwa mnono, ile risasi haikumwangamiza. Lakini Eddie juu ni mweusi, risasi iliingia ndani sana. Eddie kwisha maneno. Duff akawachwa hali mahututi. Woyeyae. Dolph Lundgren aliwachwa hali mahututi, maskini wa Mungu. Naye Eddie akakufa papo hapo. Wamekuwa wakisafirisha magari za kuibiwa. Baada ya miezi 9 Duff alipata nafuu, lakini Duff alihukumiwa kifungo cha kuanzia miaka 20 mpaka 30, ikisemekana ati yeye ndiye aliua mwanapolisi wa traffic.
Anthony Santee, State of California finds you guilty of the murder of Officer L.T. Jacobs sentences you to not less than 20 or more than 35 years in the state.
Kuanzia miaka 20 mpaka 35 ndio amehukumiwa hapa basi gerezani huu jamaa wetu Dolph Lundgren. Dolph Lundgren hakukataa kile kifungo. Kisa na maana anajua vizuri zaidi yeye amekuwa mwizi wa magari kwa muda wa miaka mingi zaidi. Kwa hivyo hakukataa kile kifungo. Lakini mtazamaji, ungestaajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni kupata kwamba na kwa eti badala wale wanapolisi waliotumwa wamchukue mwanzo. Sasa baada ya miezi 9, jamaa yetu amekuwa hospitalini miezi 9. Sasa amechomolewa hospitalini apelekwe korokoroni. Mwanzo amepona, sasa ni apelekwe korokoroni. Lakini wale wanapolisi walimchukua, badala wamchukue wampeleke korokoroni, waliamua kuja kumuua Dolph Lundgren. Waliamua kuja kumuua Dolph Lundgren. Pigwa risasi ambapo moja, lakini hata hivyo akahepa. Dolph alishindwa. Hawa watu walifaa wampeleke korokoroni, badala ya kumpeleka korokoroni wanakuja kumleta hapa basi wamuue. Hata hivyo alamu ikaria, eti kuna jangili amehepa, eti kuna jangili amehepa. Wanapolisi wakaitwa. Dolph hakuwa amekataa kwenda gerezani, lakini wao badala wampeleke korokoroni walitaka waje wamuue. Akatetea maisha yake basi na akahepa, na mwenyewe ndiyo huyo Dolph Lundgren, mwenyewe ndiyo huyo. Na Dolph Lundgren anajua kitu moja, yeye hakuua mwanapolisi. Dolph anajua sio yeye aliua yule mwanapolisi wa traffic. Dolph anajua vizuri zaidi sio yeye aliua yule mwanapolisi wa traffic. Huku alikuja basi bila shaka para akachukua mawe mchanga, yani akaunyonga unyonga ili basi aweze kupata maji. Wakati ananyonga nyonga alikuja kuona ubwa fulani iko hapa ni kama inataka kumuuma, mpaka akajiuliza, you also want to have a piece of my ass man, ama namna gani?
Hey, you'd like a bite out of my ass too.
Huh? You wanna bite out of my ass too, eh? Wacha nikubakishie tu maji kidogo. Kaweka tu maji kidogo araizo. Jamaa wetu basi bila shaka para Dolph Lundgren kisha kaendelea kutamburuka. Dolph Lundgren shisha. Aliamua kutamburuka kijana wetu Dolph Lundgren. Aliamua kutamburuka. Ashalala na nyakati ni za usiku usiku. Alitambaa hadi asubuhi. Bado yanatamburuka. Dolph Lundgren bado yatamburuka. Wow. Hakika mpaka asubuhi na mapema basi bado tu alikuwaga na hepa. Wakati Dolph Lundgren alifika hapa, alitazama basi akaona kuna kakampo fulani kakwara zenye hizi. Kuna kakampo fulani ambako kakwara zenye hizi. Dolph Lundgren, maskini wa Mungu, ni jitu. Ndiyo alikuwaga mwizi wa magari. Kwa hivyo wakati alikamatwa alikuwa amekubali kuwekwa korokoroni. Lakini sasa badala wampeleke korokoroni, wanataka kumuua. Wanataka kumwangamiza bana. Wanataka kumuua jamaa wetu Dolph Lundgren. Dolph alikataa. Dolph alidai hapa basi yeye hatakubali kuuawa akiona. Parti kando na hapa kuna mwanapolisi fulani kwa jina la Michael na manze kwa jina la Rita. Sasa walikuwa kesi. Rita akamwambia, sikiza, jana nilikwambia nataka tu gapi? Ulisema tu 4. Uliweza tu gapi? Kamoja. Basi tumeachana. Acha tu tuachane. Juu mimi nataka uninyanyue skudi 4. Du 4. Watu wengi hawawezagi 4. At least ungesema 3. Manzari mwambia it's over. Oye, wacha kuniwacha. Nitakula kukumaga. Tafadhali Michael, tumekosana na wewe. Mi nataka tuine, wewe unaweza kamoja. Hatuwezi kaa.
Rita!
Rita, nitajaribu kamoja na nusu leo. Hakuna. Rita ni mwanapolisi na Michael ni mwanapolisi. Lakini Rita alikuwa amevalia kisivilian. Yaani alikuwa amevalia basi kiraia. Wamekosana. Juu Michael anashindwa kumtosheresha. Manze anataka siku 4, Michael anaweza kamoja tu. Manze kuja kuweka truck lake mafuta ahepe ama aende. Dolph Lundgren. Ujaribu kuleta mchezo ni kuue. Na umeona tayari wamekosana na boyfriend yake, wameletana juu na boyfriend yake. Cheki maneno. Wamekosana na boyfriend yake, lakini alimuita Michael. Naye Michael kuona ati bibi yake anaenda, sasa alikuja bio bio ati okoe ili warudiane. Alikuja bio bio ati okoe ili warudiane. Akakuja kiujinga, kukuja kiujinga alikamatwa, pigwa moja akalala.
Eli kurara, huyo mtu amenigonga ni dume. Wana polisi waliona kile kitendo. Wana polisi waliona kile kitendo. Ikabidi sasa wamshambulie jamaa wetu Dolph Lundgren. Lakini Dolph Lundgren zaidi kwanza upande wa kuendesha magari, yeye ni hatari kubwa. Cheki maneno. Dolph Lundgren sasa. Wana polisi kwa wingi. Abana piga risasi, uoni hapo ndani kuna polisi? Na Dolph hajui kuwa huyu manzi ni mwanapolisi. Kuja basi akapita na gate star kama yana wana polisi wakakuja venye tu Dolph anakuja. Cheki. Wana polisi wanakuja kama Dolph kujaribu wote chini karash. Salala. Abande hii mtu ai lazima anakuraga bangi. Sisi tunajaribu tunagaragara. Oh yeah. Wana polisi chini. Dolph Lundgren sasa. Dolph Lundgren. Dolph Dangamanya. Wiza kajua sasa. Lakini Dolph hana habari kuwa amemteka nyara mwanapolisi, aliona tu kama ni kamanzi mtaani. Dolph Lundgren sasa aliona tu kama ni kamanzi mtaani. Kumbe nao wanapolisi wa kikosi cha Sheriff walitumiwa wanapolisi wawili hapa basi kuchomoka kwa LAPD, Frank Severance na Jack.
Made the original homicide arrest. Frank Severance, Jack.
Jack msalimie. Habari ya Jack, tosheka. Kwa nini ni wa dini gani? Anaenda kumsalimia, anamwambia tosheka na hiyo salamu yako. Lakini mtazamaji, ni kuambie basi kinaga ubaga, hawa wanapolisi wote wawili, Frank Severance na Jack, hao ndio waliua mwanapolisi wa traffic. Unaona?
Victorville.
Na ndio sababu walikuwa wametuma wenzao wakamuue. Hawa wanapolisi wawili wenye suti, hao ndio walimuua mwanapolisi wa traffic. Na ndio sababu walikuwa wanataka kumuua Dolph Lundgren ili story isiwahi julikana. Sasa naye Michael alikuja kusema yenyewe, ule manzi ametekwa nyara ni manzi wangu na sisi wote wawili ni wanapolisi. Alright. Sawa sawa. Dolph Lundgren na yeye ndiye huyo shisha. Mbali na kuwa hapa basi ati Dolph hakumuua mwanapolisi yoyote, ukweli ni kuwa wale wanapolisi walikuwaga na deni ya Dolph Lundgren wakiwa na Eddie. Na ndio sababu ingine kubwa ambayo ilifanya hapa basi bila shaka pale waweze kuharakisha kumuua Eddie, na ndio bado basi walikuwa wanataka kumuua Dolph Lundgren ili wabakie na pesa za Dolph Lundgren na pesa zake Eddie zipotee.
Anyway.
Lakini naye Dolph Lundgren ni nani? Kule mtaani anatambaa kutambaa sasa. Dolph Lundgren anatamburuka kutamburuka sasa. We! Dolph Lundgren anatamburuka kutamburuka sasa, hataki kujua. Dolph upande wa kuendesha magari msee abana machizo. Dolph Lundgren hatari kubwa.
Hey, good luck to you.
Sasa rikocha ikafika magari zao zimeshindwa kutamburuka. Manzi naye anafikiria kuruka. Dolph alimwambia okay, umefikiria dakika 20 kuruka, ruka. Go ahead, jump. You have been thinking for over 20 minutes.
Been thinking about it for the last 20 minutes.
Na pale naambiwa ruke, cheki dinga. Wow! Inaenda na speed ya 199
Even if she got nowhere to go.
kilometers per hour.
29.
Manzi na naambiwa aruke.
Very good. Thank you.
Na sasa unaona kuwindwa ambako Dolph Lundgren anawindwa sio kuwindwa kwa kawaida. Mwanzo angekuwa ni gaidi mwingine angekuwa anawindwa basi akamatwe, lakini Frank Severance wakuwa na Jack wanamuwinda Dolph Lundgren wamuue, wanamuwinda wamuue. Naye manzi akaendelea basi kuangusha tu vifungo ili wanapolisi basi wajue pahali anaelekezwa. Kwa hivyo wanapolisi wanaendelea kufuata. Kuna wanapolisi wawili ambao ni wasaliti, huyu Frank Severance wakuwa na Jack, wanataka wahepe na pesa za Eddie na za Dolph Lundgren. Isitoshe, wanajua vizuri zaidi kuwa Dolph Lundgren hakuwa mwanapolisi wa traffic. Hicho ni kitu ambacho wanajua vizuri zaidi. Na sasa ndio maana basi walikuwa wanataka kumuua Dolph Na juu sasa Dolph Lundgren amehepa, nia yao ni kumtafuta na kumwangamiza Dolph Lundgren ili ukweli usiwahi julikana. Ili ukweli usiwahi julikana. Ashalala. Hakika sasa Dolph Lundgren basi ndiye huyo, mwendo na wakasi zaidi, amemteka nyara manze kwa jina la Rita, na Dolph hana habari kwamba na kuita Rita ni mwana polisi. Hana habari kwamba na kuita Rita ni mwana polisi. Jamaa wetu Dolph. Rita aliona fegi. Wewe. Mbona najipeleka pahali hujafika? Manze akasema acha tu nivute fegi. Ero manze ni mwana polisi amezoea maisha mangumu.
Want one?
Utakunywa moja? Mayeu. Sitaki. Huko akamuuliza Dolph Lundgren, what did you do? Na manze tunyonyo tuko nje hafichi. Anataka kumweka Dolph tamaa. Sasa alikuja akauliza Dolph Lundgren, what did you do man? Ulifanya nini kiasi kwamba wanapolisi wanakufuata stara kama hiyo? What did you do?
You care what my name is?
Alimwambia, I turned away from Jesus. Nilikuwa nimeokoka nikaanguka.
So what did you do? Your crime, I mean, something serious?
Turned away from Jesus.
I turned away from Jesus. Nilikuwa nimeokoka nikatorokea Yesu. Ndio sababu mashida zinanifuata namna hii. Aisuru yani alimjibu vibaya yule Rita. Dolph alimjibu vibaya. Kumbe Dolph anakuja ara zenye wizi, manake kuna kamodhe fulani ambako basi ni babake. Dolph babake alikuwa jambaz na aliishi gerezani. Mamake naye aliaga dunia. Kwa hivyo Dolph alianza maisha ya ujambaz akiwa na umri wa miaka 16. Wakati Dolph alikamatwa na Frank Severance, Frank Severance akaanza kumtumia Dolph Lundgren kwa wizi wa magari na kusafirisha. Sasa Dolph anajua babake anakaaga hapa. Sasa alikuja akamhanda babake akamwambia niwekee mafuta. Sasa Rita anashindwa, watu wanaongea namna gani? Lakini ukweli ni kuwa huyu mzee ni babake Dolph Lundgren. Rita naye ako ubao, aliamua kutafuta msosi. Rita aliamua kutafuta msosi. Babake naye Dolph anakaaga huku kwa jangwa. Juu hakuna mtu anaweza taka kukaa kwa jangwa, yeye alikuja akajenga na akaamua kuishi kwa jangwa. Huyu mzee ako na miaka 80, lakini miaka 70 amekuwa gerezani.
Some glass, Henry.
Wewe utaumwa. Babake Dolph ana umri wa miaka 80, lakini miaka 70 amekuwa gerezani.
Or first, fairway
Babake Dolph Lundgren. Alright. Sasa Dolph alikuja basi bila shaka pale akatiliwa mafuta kwa lile truck lake. Alikuwa anahitaji tu mafuta. Dolph Lundgren babake naye ndio huyu anajisukumia tu kamnyweso. Huku Rita alianza uchunguzi ndani ya maskani.
Following in your footsteps, old man.
Pata mabaki ya msosi akakula. Ako ubao, yani ako na njaa sana basi huyu manzi wetu. Akatazama, cheki maneno, akaona Dolph. Kumbe Dolph pia amekuwa akifanya mashindano ya pikipiki na kuendesha magari mpaka amepata trophy. Amepata zawadi kadha wa kadha za uendeshaji wa safari rally na pikipiki. Manza akasema, oh, ndio sababu huyu mtu anaendesha gari kama anataka ipae juu angani.
30, and I'll tear you a second asshole.
Huko babake Dolph anamwambia, mbona usibadilike? Lakini Dolph anamwambia, like father like son.
You can fix just about anything, can't you, old man?
I thought I could, but some things just don't fix.
But you tried.
Akamwambia, ulijaribu kunisaidia mwanzo. Kama uliishi gerezani, mimi na mimi ningekaa, una expect niwe namna gani? Manzi hakujua uhusiano wa Dolph na huyu mzee. Anaona mzee kama ni kuhandwa amehandwa. Lakini Rita anashindwa. Huyu mzee anaweza kuwa ni kuhandwa amehandwa na hatimaye anaenda anaongeza petroli, anatuongezea petroli, anatupee. Hata hiyo ni yenyu. Ai, Rita alishtuka sana. Kwa hivyo ikabidi Rita aulize Dolph, who is this man? Kuna mzee akamwambia, man, I have respect for your mother.
Out of respect for your mother.
Naheshimu sana mamako.
Fix my...
Wakati Manzi aliuliza Dolph huyu ni nani, Rita alifahamishwa kuwa huyu ni babake Dolph na ameishi gerezani. Is a jailbird, my dad.
Who was that?
Some old jailbird. My dad.
Babako hata manzi aristuka. Lakini lile dinga ndilo linaletwa. Salala. Linaenda spidi kiasi kwamba Patrick Jiro akiona hivyo anaweza retire. Patrick Jiro akiona venye hii gari inakuja, ana retire immediately. Washalala. Lakini hatimaye basi Dolph Lundgren alikuja kuona basi venye ambavyo anakuja, wanapolisi wanamfuata. Mwanzo wanafuata hapa basi bila shaka pale venye lile dinga linatamburuka. Kwa hivyo Dolph Lundgren akaamua kulitupilia mbali hili gari. Na hili gari sio lake, ni dinga lake Rita. Manzi akashindwa, ai. We, toka ukojoe. Ati nitoke nikojoe? Kwani unanisikilia makojo ambayo iko ndani ya tumbo yangu? Si basi ukunie. Nakunia. Kwani wewe ndiye motoliro yangu ujue pahali ambapo nasikia kukunia? Okay, sijakwambia ushuke ati ndio ukunie. Naona venye niko na kidonda kubwa. Daf Arrow aliweza kusukumiwa risasi. But bado ako strong. Dolph Lundgren bado ana nguvu. Shalala. Alright. Hatimaye basi manzi ndiye alistaajabu kuja kupata hapa basi kwamba na kwa eti Duff anataka kuharibu hili gari. Na sio kutaka, analiharibu na ndiye huyu akiliharibu. Cheki. Alichukua dinga karisukuma. Likateremka basi stari kama hiyo. Wai gai woye gari yangu. Bye. Salala. Duff akaharibu lile gari stari kama hiyo. Oh. Sasa unawezaje fanya stari kama hiyo? Gari akaliharibu ili tu ati wana polisi wasimpate. Guy, enyewe hii ni ujinga. Nakwambia manzi avue viatu. Juu hizi viatu haziwezi enda pahali. Just imagine gari kama hiyo analitupa. Badala achukue gari kama hiyo akuja pe dhobe. Anachukua anatupa. Wololo yaye. Aisuru. Hatimaye Dolph Lundgren alipiga mawasiliano mara moja na akaagiza bibie Eddie amletee bunduki na pesa. Washalalo. Na akafanya vivyo hivyo hapa basi bila shaka pale bibie Eddie alikuja kuleta bunduki na pesa. Cheki maneno. Bibie Eddie alikuja kuleta bunduki na pesa na gari. Bibie Eddie ni mubaruya wa Eddie pia alikuwa mubaruya.
Mara?
Oye, jina lake ni Mira. Mira. Haya, haisuru. Maisha namna gani? Lakini Mira anashtuka manake ako hapa basi na kijana. Haifuana mambo fuko namna gani pana? Kijana ndiye alihusika basi kulete kuiba lile gari. Hata hivyo Dafa ameletoa bunduki na pesa. Na mama ako na shida ya pesa. Na huku bwanake kuna pesa mingi sana alifaa kulipwa.
Are you...
Kambuwe ndio lipa gari, akamwambia yes saka.
Straight, sucker.
Wacha ujinga, unaniambia unaniita saka? Ha? Hebu shika hii bunduki hadi huyu dem. Kwanza niongee na huyu Mobaruya, nimeona ako na tabia mbaya. Ananiita saka. Na ni kijana mdogo. Iliwa Dafu akuwa na Eddie walikuwa wezi wa magari. Kwa hivyo pia yule kijana wake Eddie angependa kuwa jambaz. Sasa kijana alikuja kuambia Duff, I want to be like you. Nataka kuwa jambaz. Man, I want to be like you.
Cars. I like that.
I did it for you, man. I want to be like you.
Nataka kuwa mwizi wa magari kama wewe. Aliulizwa, what day is today?
Wait. What day is it?
Leo ni siku gani?
What day is it?
Leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Friday!
I'll be dead by Sunday.
I'll be dead by Sunday.
Is that good?
Is that smart?
Huh? Unataka kuwa mwizi kama mimi ama kama babako? Ha? Ndio unaniita hapa saka? Eh? Babako alikufa tukiwa na yeye. Juu sikuweza kumsaidia haraka.
Your father died because I was too dumb and too slow to help him.
Na sitakuwa too slow kukusaidia.
I'm not going to be too slow to help you.
Lazima nikusaidie. Lazima nikuoneshe kwamba na kwetu kukua mkubwa tukuje kuwa mwizi sio jambo nzuri hata kidogo. Nataka kuja kuwa mtu wa maana, mtu wa maana kwa ujenzi wa taifa. Kijana, babako alikuwa rafiki yangu na alikufa. Nasikia, sitaki kuja kuwa mwizi, nataka kuja kuwa mtu wa maana kwa ujenzi wa hili taifa. Wow. Duff, ingawaji yeye wakuwa na Eddie walikuwa wezi hapa basi wa magari, Duff hawezi akataka basi huyu kijana akuwe star kama hiyo. Hata hivyo alikuja kaambia Mira, mimi naenda kuitisha pesa zetu. Mira anamwambia forget the damn money, lakini Duff anadai never.
See, Eddie is gone. Let them keep their damn money.
Never.
Pesa zetu watatupatia. Pesa zetu watatupatia. Pesa zetu watatupatia. Sasa huyu naye kwani amerega kuoga lini kunanuka namna hiyo? Oh, na nahitaji nguo. Akauliza Mira, what size do you wear?
What size do you wear?
Bas, Manza akapewa chupi na trouser. Manza wetu akapewa chupi ndio inakaa ilikuwa kidogo.
It looks like those pants are a size too small.
Yeah, hizo panti inakaa zilikuwa kidogo. Rita amezoea taabu. Rita amezoea mataabu. Lakini alikuja kumuuliza hapa si Duff, who is Eddie? Tutapata na wapi na huyu Eddie?
She's Eddie's wife, isn't she? Who's Eddie, anyway? We're gonna meet him, too.
We gonna meet him too, eh? Sasa Rita ameanza kuona kweli huenda Duff kuna kitu fulani kinamsumbua. Rita, Ruo nimekufahamisha tena na tena basi Rita ni mwanapolisi. Huku naye Frank Severance ametokwa na wazimu, manake nasikia bado Dolph Lundgren ako uhai. Nambari na kuwa yeye basi bila shaka pale anamjua Dolph Lundgren na amekuwa akitumia Dolph Lundgren basi bila shaka pale kwa wizi, anajua Dolph Lundgren hatari. Kwa hivyo hataki mchezo na Dolph Lundgren. We Jack, as long as hii jitu iko uhai mambo sio mzuri. Unajua hiyo jamaa ni mjinga. Na unajua sisi ndio tuliua polisi tukamsingizia. Eh? Na unajua bado sisi tulituma mtu akamuue akashindwa. Sasa hii mtu akishika sisi atatunyonga nyonga. Lazima tuwe yeye kabla wanapolisi hawajajua ukweli wa maneno. Wow. Sasa Frank Severance na Jack wanataka kutumia mamlaka yao ya kiwanapolisi kumwangamiza Dolph Lundgren. Hiyo ndio wanataka kufanya. Manzino ni makosa, ni vibaya zaidi.
20. I love
Hali kadhalika basi stori zote kuhusu Rita walikuja kufahamishwa.
law and order type. 6 years with the sheriff's department, DB'd twice for excessive force. Miss Merrick is no cream puff, Lieutenant. Her father was a deputy, killed in the line of duty, most decorated in Mohave County history.
Ya, wakafahamishwa Rita basi ya bana machezo ni mtu ambaye ako na ujuzi na amezoea basi maisha ya kung'ang'ana na maisha, yani amezoea maisha mangumu. Kwa hivyo sio mtu ambaye ni mchache. Rita sio mchache, anaweza tetea maisha yake. Hata hivyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nakwambia tena na tena kwa huyu Frank Severance ako na haja sana na kumuua Dolph Lundgren. Manake Dolph Lundgren anajua siri zote kuhusu Frank Severance. Isitoshe, Frank Severance wako na deni ya Dolph Lundgren wakuwa na Eddie. Mbali na hivyo, Frank Severance wakiwa na Jack ndio waliua mwanapolisi wa traffic wakamsingizia Dolph Lundgren. Kwa hivyo Frank Severance wako na hoja sana ya kumuua Dolph Lundgren ili kuficha ukweli wa maneno, ili kuficha ukweli wa maneno. Haya, naye Dolph Lundgren ndiye huyu mtaani ameapa lazima atapewa pesa zake, lazima pesa zake atapewa, plus pesa za Eddie. Oh, shalala. Kumbe Duff kuingia mtaani alipata hapa kumewekwa roadblock na wanapolisi wana search. Kujaribu kurudi nyuma akashindwa, makosa, kajipata kwa jam, maskini wa Mungu. Sasa ikabidi jamaa wetu Dolph Lundgren ashuke atambae na miguu. Mwanzo kusema kweli, basi lile dinga lake likifika pale mbele atakamatwa na wanapolisi. Na akamuonya Manza, akamwambia ukijaribu kuleta kinyoriro na kupiga moja ushini yao katikati ya machungwa ukufe kuu. Wasikia? Usije ukajaribu kuleta kinyoriro. Wow. Wanapolisi kusikia hiyo bunduki iko hapa, watu walianza kulia. Chukua hii, chukua hii bunduki tumepatia wewe. Oya bana huwa chukua hata hiyo, oh, bunduki yako ni gari. Chukua hii, chukua hii monene. Wewe abande chukua hiyo hapana huwa sisi woi tunakuomba. Tuko na watoto ya kulea tafadhali. Sasa Duff aliharibu dinga zote za kiwana polisi na kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale akachukua moja kati ya zile dinga za kiwana polisi. Dolph Lundgren alichukua moja, hapana kanyanga. Alichukua moja kati ya zile dinga za kiwana polisi na akatamburuka. Cheki maneno. Wow. Kaumeria stara kama hiyo. Kisha nauliza manzi, what the fuck was that? Karate kung fu, what the fuck is that? Manzi akadai it was for self, nimetrain for self defense. For self protection, man.
Where the hell did you learn that shit?
To protect myself.
Oh, kwa hivyo sasa tukienda hivi hivi utakuja kunitandika eh? Venye tunaenda nijichunge sana utakuja kunitandika sivyo? Duff Hataki kwenda safari mrefu basi na dinga la wanapolisi ama dinga lolote, mwanzo anajua itakuwa ni rahisi kukamatwa na wanapolisi. Kwa hivyo aliamua kuja kulitupa hili dinga ara zenyewe hizi. Aliamua kuja kulitupa lile dinga ara hizi shisha.
No.
Washalala. Aliamua kuja kulitupa lile dinga shisha. Dolph Lundgren. Hebu pita hiyo. Nimeona sasa utakuja hivi kunitandika. Pita, twende twende twende. Harakisha. Sasa unanisukuma aje na kuambia uende na utoa hii Masai tongi hapa. Ha? Nimeona utakuja kunitandika. Hebu tuende. Sasa manzi aliharakishwa design kama hiyo. Wow, wana polisi nao basi bado wanamfuata. Alikuja akapata moja rudi anauza room araizi. Ai. Karibuni sana bana, nyinyi wote mnakaribisha hapa. Kama mnataka kusikia mzuri, msikie mzuri. Mnataka kukaa mpaka siku gani?
You see below. All night.
Ooh, this must be love.
Hii lazima mnapendana. Mnataka kulala mpaka asubuhi. Mtafanya kazi kubwa sana. Mtafanya kazi kubwa sana. Hey yawa, minua, mabili hinya kabisa. Haya, Daf alichukua room. Taka basi kupumzika. Daf anataka kupumzika. Kwa hivyo alikomboa maskani, leo aliletewa pesa kidogo hapa, basi mapesa kiasi fulani aliletewa na Mera, yule bibie Eddie. Eddie mwenye aliuawa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Alright. Sasa Daf alikuja kaambia manzi, nataka uoge. Juu wenyewe kwa masaa mingi sana hujaoga, lakini unaoga ukiwa umefungua mlango. Manake nimeona wewe uko na gedherani. What? Wakati upractice kung fu
When you're not practicing kung fu,
unafanya kazi gani? Manza kadai I cut hair in a saloon.
I color hair in a salon?
Ai? Mtu wa saruni anaweza piga mtu namna hiyo. Daf alishindwa. Huyu manzi kweli kama ni wa saruni anaweza gonga mtu namna hiyo? Daf. Hapa basi aliwachwa na wasiwasi. Ai. Daf ako na wasiwasi mwanzo ameshindwa huyu manzi anafanya kazi gani, lakini ukweli ulioko ni kuwa Daf hana habari kwamba na kweti yule manzi ni mwanapolisi. Daf hana habari kwamba na kweti yule manzi ni mwanapolisi. Washalala. Michael naye ndiye huyu anasema yako na haja na bibi yake.
It's okay, Rudy.
Akaambiwa sijari, bibi yako utampata tu, bibi yako utampata.
Up to curse. Well, start using
Aliitwa na Frank Severance, kijana, bibi yako ni polisi na ndiye ametekwa nyara. Fanya bidii, fanya bidii tupate huyu mtu. Ongea na kila mtu hapa.
Thumbs up.
Huku Frank Severance amejaa. Sikiza venye nabongesha wana polisi.
Car, bike, shopping cart, and skateboard. Now move!
Kaambia basi chomokeni ara hizi. Huku naye Rita aliamua kujaribu kumseduce. Yani aliamua kuwa ajaribu kutumia ujuzi katikati ya miguu. Kwanza akaona kifua. Kai! Hiyo ni kifua. Jamaa ako na maso mpaka kwa mapua. Samanza anajifanya fanya sexy sexy ili aone kama atamuenjoy Dolph Lundgren.
I just...
Naona anakuja nageuka na muonesha muonesha kasaidongi. Cheke maneno. Ashalala ni plan. Uko namuuliza Daf, sasa utaniteka nyara, utanipeleka mpaka wapi? Oh, sijali, tutaenda tu. Si uache basi mimi niende. Ha? Ama ukubali wanapolisi wakukamate. Sasa utabishana na serikali mpaka mwaka gani? Ha? Ama basi wache tu nikupee kamoja mimi niende. Dafa kamtime. Huyu mtu juu ndivyo ananipiga mateke, sitaki mchezo yake. Alimkimbilia faster na akamtia pingu faster faster. Lala. Na ulale uko umeangalia na huko, unaweza niuma mapua. Angalia na huko uniangalishie Saidongi na ujue nikisikia gedhinya nyao, nikisikia gedhinyaku, haka kasaidongi unanianikia namna hii, nitakararua rarua. Hata hivyo manzi alimuuliza, why are you running? What happened? Yani kwa nini basi unakimbia? Kwa nini unahepa? Lakini Dafa alimwambia, some guards tried to kill me.
A guard tried to kill me in prison last night.
Yeah. Askari jela wawili walijaribu kuniua. Mimi niko kwa maisha yangu, nikatamboroka. Hiyo tu. Kwa nini? Manza kaambiwa wewe lala, unauliza mambo ya polisi, wewe unajua polisi ni kusema nini?
The guy was gonna...
Watu tu walijaribu kuniua kwa sababu ambazo mimi sijui.
Hatimaye basi manzi akalala. Huku runinga ilikuwa inaonyesha hapa basi black and white na magari zikiripuka ripuka. Ashalala. Wakati Duff alilala na manzi wetu Rita akaona kabisa na akasikia kabisa kabisa Dolph Lundgren amelala. Manzi aliamua kuchukua bunduki amhande Dolph Lundgren. Rita aliamua kuchukua bunduki amhande Dolph Lundgren. Huku naye Dolph Lundgren anaota, anakumbuka design ya kuota ama anaota design ya kukumbuka venye ambavyo Eddie aliuawa. Kumbuka venye Eddie alipigwa risasi. Anakumbuka mpaka yeye mwenyewe venye aliweza kupigwa risasi. Duff anakumbuka, lakini huwaga hakumbuki vizuri, hamalizi kukumbuka vizuri. Sasa anakumbuka staili za kuota. Huku basi naye manzi ndio aliamua kuchukua bunduki. Kwenda kuchukua bunduki, naye Duff anaota venye Eddie alikufa. Mosmos manzi aliamua kuchukua bunduki amhande Duff. Kumbe naye Duff aliota Eddie, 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 akaamuka mara moja. Hii ni mrogi, hii ni mrogi. Mpaka manzi Rita akabakia kusema basi Duff ni mrogi juu ako karibu kuchukua bunduki, Duff ashaamka. Aish. Alright. Hata hivyo Duff aliamua kuendelea basi kuhepa. Dolph Lundgren sasa aliamua kuendelea kuhepa. Cheki maneno, anachukua ile bunduki, chukua dinga lingine bishi na akaamua kutamburuka. Dolph Lundgren ndani ya dinga amesha organize basi, amesha riba dinga gari lingine fasta fasta basi ndani ya dinga na akaamua kutamburuka. Na nyakati ni za usiku usiku. Hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku shisha. Walitamburuka wakatamburuka wakatamburuka. Mwanzo wasikia Dolph Lundgren mbali na kuwa hapa basi alisingiziwa, mbali na kuwa Dolph Lundgren alisingiziwa ati yeye aliua mwanapolisi wa barabara. Hapa basi kuna pesa zake fulani ambazo ziko na magaidi. Ndio amekuwa mwizi wa magari, lakini kwa miezi mingi sana hawakuwa wamelipwa, hawakuwaga wamelipwa wakiwa na Eddie. Kwa hivyo Duff anataka zile chapa, Dolph Lundgren anataka zile pesa. Hatimaye basi alikuja akaambia Rita yenyewe, asanti kwa venye ambavyo nimekuteka nyara na venye umekaa na mimi, lakini sasa sikuhitaji tena. Get out and forget the people you met.
The hell are we now?
Toka uende na usahau kama ulishapatana na mtu kama mimi.
God. It'll take me a half hour to hike back to the road.
Get out. Manza nasema ni usiku na sijui kama nitapata rift. Forget the people you meet.
You now.
The people you met on this little adventure, forget every one of them.
Ukitaka maisha mazuri, ukipatana na mtu kama mimi unasahau na yeye kabisa. Sasa huku mtu ataenda wapi? Oye. Sasa manza na uoga, lakini sasa amewachiliwa. Duff ameamua kumwachilia yule manza wetu Rita. Ala, na Duff hakuwahi jua kuwa Rita ni mwanapolisi. Hatimaye Rita alipata kigari basi cha kubeba mahindi. We kapewa rift, kawekwa mtaani. Alipewa rift akawekwa mtaani, lakini anataka kujua nia ya Duff ni nini. Kwa hivyo alikuja basi akaingia kwa club, akadai ni polisi.
Police officer.
Police officer, nataka mnisaidie kwa taxi. Mtu ambaye ako na taxi, mtu ambaye ako na tuktuk, mtu ambaye ako na pikipiki.
Get something right, lady.
Nani ako na tuktuk kwa hii bar? Tuktuk. Watu wote wakamwangalia. Leo watu hawapendi polisi. Kwanza kusikia ni polisi, walikataa kumsaidia. Shit. Akaamua kuchomoka. Lakini Rita kuchomoka upande wa nje alipata watu fulani ambao ni walevi. Alipata watu ambao ni walevi. Bash. Owe, nisaidie na pikipiki. Kaambiwa hapana, pengine unipee kamoja. Mamaliza kukojoa. Nikupee hii pikipiki na wewe unipee kamoja ka Saidongi. Upewa. Na nani ng'ombe hii? Unapewa upewe na nani? Sura kama bakuli ya jera. Faster. Naye Dolph Lundgren alikuja manyumbani kwake Frank Severance. Mwanzo wake ni kufahamishe, Dolph Lundgren wakati mmoja alikamatagwa wakati wa zamani akiwa na umri wa miaka 16, alikamatwa na Frank Severance. Frank Severance badala ampeleke korokoroni, akamchukua Duff akamleta huku kwake na akawa anamtumia kwa wizi wa magari. Unaona? Frank Severance alimletaga Duff hapa kwake Na akawa anamtumia Dolph Lundgren kwa miaka mingi zaidi kwa wizi wa magari. Kwa hivyo Dolph Lundgren anajua hapa kwake Frank Severance vizuri sana. Mwanzo ameishi hapa. Ndio huyo Dolph Lundgren hadi kwake Frank Severance. Alikuja akapata bibi yake Frank Severance. Akamwambia namna gani? I want you to call Jimmy Shoeshine.
Cops outside.
Where is he?
Is it work where you...
Bwana ako wapi? Ako kazi.
Jimmy Shoeshine.
Nataka upigie Jimmy Shoeshine.
Secretary?
Sina namba yake. Call Jimmy Shoeshine.
Don't talk to that lying chink.
Nataka upigie Jimmy Shoeshine mawashauriano. Jimmy Shoeshine magari yakiibiwa yalikuwa yanapelekwa kwake, anauza. Kisha anapatia Frank Severance pesa. Lakini ajabu ingine ni kuwa wakati Dolph Lundgren alikuwaga huku, alikuwaga ananyenyua bibi yake Frank Severance. Kwa hivyo pia Dolph Lundgren ni hagri taiga ingine. Aya. Kumbe naye Rita aliamua kujua ukweli wa maneno, akafuata Dolph Lundgren. Sasa naye mama alimwambia, come on, wacha kunihanda. Si unakumbuka nilikuwa nakupea mali hata kama ni ya mzee? Si unakumbuka nilikuwa nakupea? Come on, nitolee makagali.
Don't screw around, Esther.
Wacha mchezo Esther. Call Jimmy Shoeshine. Na Rita amefuata. Sasa Rita ama huyu Manze, bibi yake Frank Severance amezoea kunyenyuliwa na Duff. Alianza kumjia akamwambia, okay, kuja nikupee venye tunakupeaga. Nitolee makagari, nitolee tu. Baadaye atolewe makagari, alitolewa bunduki.
Call Jimmy Shoeshine.
Call Jimmy Shoeshine. Alikosa otherwise, ikabidi basi apigie Jimmy Shoeshine mawashauriano. Rita naye ndiye huyu mpaka kwake Frank Severance.
Listen to me, you son of a...
Listen you son of a bitch, nataka pesa zangu. Nataka tupatane kwa warehouse. Na nataka nipate pesa zangu. Sasa Dolph Lundgren anaongea na Jimmy Shoeshine.
I want it all tonight, or everyone goes down.
Nataka pesa zangu zote. Zangu na za Eddie. Na akaharibu simu ili mama asipigie bwanake. Sasa naye Rita wacha atazame aone hapa ni kwake detective wa LAPD, yani Frank Severance. Na wewe utakaa kwa diro. Kaa hapo. Na akamfungia. What? Frank Severance? Mdozi kwa na LAPD? Severance. Hapa ni kwake. Duff, hey, wewe na mimi na wewe unafanya nini hapa? Hapa ni kwa mdozi wa polisi unafanya nini? Punde si punde bibi yake Frank Severance akachomoka.
No.
Maza akapewa introduce yourself.
Introduce yourself.
Ambia huyo mama wewe ndiye nani? Tutaonana. Ata introduce wewe. Rita alifuata Dolph Lundgren. Imagine alikuwa amewachiliwa aende, alafu akarudi. Rita shasha. Bibi Frank Severance naye ndiye huyu na bunduki na hataki mchezo shasha. Duff akafungua milango zote. Leo anakuambia Duff anajua hili maskani vizuri zaidi. Mbele ameishi hapa kwa miaka mingi zaidi. Ameishi hapa kwa miaka mingi. Wewe nifungulie, nifungulie. Hapana wewe tutaona. Nifungulie. Haya. Wacha ukutwe. Wewe. Rita aliingilia kwa dirisha. Mwanzo ndio huu, ndio bibi yake Frank Severance. Duff akakuja akafungua mageti na remote. Unaona? Anazifungua na remote. Anazifungua na remote. Kisha anapita. Duff anajua hizi basement zote. Anazijua vizuri sana. Mwanzo ameishi huku kwa miaka mingi zaidi. Dolph Lundgren ameishi huku kwa miaka mingi zaidi. Sasa naye mwenye alinyang'anywa pikipiki anasema huyo dem anajua karate ama kung fu.
And she do karate or kung fu or something.
Ya, anajua karate ama kung fu, amenipiga vibaya sana.
Cop. Really?
Sasa punde si punde Duff wakapita. Yule mwanapolisi alikuwaga hapa akaamua kurudi nyuma ili afuate Duff. Na kuna dinga lingine na polisi linakuja. Kwa hivyo dinga za wanapolisi ziligongana. Makusha zikagongana mbaya mbovu, na Duff akaendelea basi kutamburuka. Ndio huyo Dolph Lundgren shasha tamburuka star kama hiyo. Na sasa Duff anaelekea kwa Jimmy Shoeshine kuitisha pesa. Mwanzo walikuwaga wanatumwa na Frank Severance wakiwa na Jack, yani Dolph Lundgren, walikuwa wanatumwa wanaiba magari, wanatumwa na huyu Frank Severance, wanaenda naziba magari kisha wanapelekea Jimmy Shoeshine. Jimmy Shoeshine anauza, akiziuza hapa basi pesa zinaletewa Frank Severance wakiwa na Jack.
Frank.
Sasa naye Frank alikuja kuambiwa Duff anaenda kwake Jimmy Shoeshine.
Chinaman.
Nambari na hivyo bibie Frank Severance akamwambia Frank Severance namna gani kueti Duff amemfinya, yani amemguza kitu. Sikiza akimwambia.
Well, here's the strange thing. 11 years ago, Santee's first arrest.
Na wanapolisi bado wanaendelea na uchunguzi wale wa kikosi kingine cha sheriff.
It's right there, too. You got it. Well, I don't think it amounts to anything. No.
And baby, he came into our bedroom.
He came to our bedroom.
He touched me.
He touched me. Aliigiza kidogo, ati kidogo. Aliigiza yote ama kidogo kidogo. Na sasa mama anashinda akipatiana moshene, na alikuwaga ananyenyuriwa na Duff wakati wa zamani, life life tena roho safi. We, nini kinaendelea? Mimi nataka kujua mambo ya ndio huyu Michael. Nataka kujua mambo ya bibi yangu. Mbona hamtuambii venye kunaendelea? Bibi yangu ako wapi? Simuniambie amepelekwa. Wewe ng'ombe. Unasikia bibi yangu already ameguzwa, ameigizwa kidogo na unakuja kuniambia mambo ya bibi yako na wewe. We, nitakuua.
Idea.
Jeffrey Lewis, ongea na hawa vijana yako. Otherwise nitanyonga mtu niue. Ni kubaya sana. Hala? Kama mtu anaweza baka ati aigize bibi yako kidogo, si ni oru muno. Si ni vibaya sana. Sasa amejam hapa basi Frank Severance. Frank Severance amejam. Kumbe naye manze alianza kumnoki Dolph Lundgren. Ameanza kumnoki Dolph Lundgren Rita. Rita ameanza kumnoki Dolph Lundgren.
It's Frank.
Ajabu ni kuwa Rita ameanza kumnoki Dolph Lundgren.
Then keep me fine. It wasn't me who backed off from
Huko Frank Severance anamwambia Jack yenyewe, how can he do that? Duff anawezaje nyanyua bibi yangu?
Bang.
Anawezaje nyanyua bibi yangu? Lakini Frank Severance alidai, I like, nampenda Dolph Lundgren, but I'm gonna kill him. Nitamuua.
Throw in with this shoe shine prick. To bring Santee into drive. That son of a bitch is spilling his guts big time right now to that bimbo deputy.
No, you're wrong, Rudy.
It's against his code. Guy like Santee's got nothing but his code. You like him? I always liked him. But I'm gonna kill him.
Zima nitamuua. Atamuua Dolph Lundgren. Anaapa. Kwa sababu ati Duff amenyanyua bibi yake. Lakini venye tu hakujua Duff ameishi kunyanyua bibie Frank Severance. Alright. Hata hivyo basi, naye Dolph Lundgren alikuja kutafuta Jimmy Shoeshine. Kuja kutafuta Jimmy Shoeshine shisha. Ili Jimmy Shoeshine ampatie pesa zake. Duff anataka apewe pesa zake na Jimmy Shoeshine. Duff anajua hizi basement. Kwa hivyo unaona basi mpaka anafungua staili kama hiyo. Mwanzo ni pale aliishi kuleta magari. Nataka uelewe, ninataka uelewe. Hapa Duff aliishi kuleta magari. Kwa hivyo hapa ni pahali na ambapo basi Dolph Lundgren anapajua vizuri sana tena zaidi. Basement zenye hizi Dolph Lundgren anazijua vizuri sana tena zaidi. Anazielewa sana tena zaidi. Washalala. Dolph Lundgren alikuingilia. Huku ndiko magari yanaletagwa. Duff alikuwa anaiba magari wakiwa na Eddie, wanazileta raizi. Wanaletea jamaa kwa jina la Jimmy Shoeshine. Jimmy Shoeshine anaziuza. Baada ya Jimmy Shoeshine kuziuza, anapatia Frank Severance pesa. Lakini sasa kwa miezi mingi sana Duff hawakuwa wamelipwa wakiwa na Eddie. Sasa alikuja akaambia Manze, fanya hivi, weka hapa. Kaa hapa uone venye mambo yalivyo. Rita anamwambia kama na Rita hataki kusema yeye ni polisi, hataki ajulikane yeye ni polisi, kwa hivyo alifungwa pingu stari kama hiyo. Right on time, badala Jimmy Shoeshine alete pesa, alileta magaidi kibao.
Is there an off switch to your mouth?
Alileta magaidi kibao. Cheki maneno. Majangili kibao wameletwa na Jimmy Shoeshine wamuue Dolph Lundgren. Na Rita akaona na akadai huyu lazima ndiye Jimmy Shoeshine. Hapa lazima ndipo kulikuwa kunaletwa magari. Jimmy Shoeshine ni mwenye anaongea sasa. Amekuja na Buster. Buster ni haka kabda haka sasa. Kadedri kakumbuka kwenye Shoot Fighter. Buster. Wow.
Magaidi kibao. Magari nayo ndiyo haya. Manzi aliyaona na manzi ni polisi.
Cars.
Oh, haya ndiyo magari ambayo mlikuwa mmebeba wakati yule polisi wa barabara aliuawa. Sio wewe uliua huyo polisi, sivyo?
You didn't kill anyone.
Dava akamwambia, you wanna know what happened then?
Watch what happens now.
Watch what happened now. Hiyo ni mabati ya kunyoa mtu nyama.
T.
Sasa Rita anataka kumwambia ni polisi, lakini anashindwa. Namwambia I can help. Sasa alimwambia I can help. I am a
Sam T, I can help.
akaona hata sema, unaona? Alikuwa anataka kumwambia anaweza saidia manake yeye ni polisi, lakini akaona hata sema kwa yeye ni polisi. Kisha sasa Jimmy Shushan mwenyewe ndiye huyo. Jimmy Shushan ndiye huyo. Dafran wameishi kuiba magari wakimletea naye anaziuza. Wako na pesa za Dafran Green. Sasa Daf alimwambia, I told you to come and come alone. Now I want my money.
Almost there. You'll see my car out front. Come on up to the office.
Daf tayari ako ndani ya gari lake Jimmy Shushan. Na amebeba tuvibiriti twa gas. Wai mtu. Kwanza Buster alidai yeye atamuua Dolph Lundgren. Juu ati Dolph Lundgren anaaminika ni driver, lakini Buster yeye anadai yeye ni muuaji.
You learn from me. All right. I'm coming.
I'm coming.
Stay where you are.
Stay where you are. Ninakuja, wewe kaa papo hapo. Walishambulia lile dinga la mdosi. Dava ashachomoka kitambo. Monio, hiyo ni gari ya mdosi bana.
Up there! Finish him off!
Wapi? Dafa alishachomoka kitambo. Na Rita yule manze bado anajionea kila kitu. Manze bado yajionea kila kitu.
I've been looking forward to Don't underestimate him.
Nitaua huyo mtu.
He's dangerous. He's a driver, not a killer. I'm different.
Yeah, he's a driver, not a killer. Mimi ni muuaji. Buster ni killer shasha. Wow. Alright. Hatimaye sasa ni kumuwinda na kumtafuta Dolph Lundgren eti ili waweze kumtambariza. Kumuwinda na kumtafuta Dolph Lundgren eti ili bishi waweze kumtambariza, lakini wanatafuta nani? Dinga Ramdos kwanza rika ripu liwa kama hiyo shasha. Wow. Pesa zangu Jimmy utanipatia. Elua Daf chenye anataka kutoka kwa Jimmy Shushan, yeye anataka tu pesa. Anataka tu pesa. Dolph Lundgren chenye anataka tu ni pesa. Lundgren. Dolph Lundgren. Aha. Kiberiti ya gas akawasha kanda ambazo zimeshikilia machuma kuro upande wa juu. Dolph Lundgren.
Let's talk, man! Be reasonable!
Give me my money man. Nipatie pesa zangu. Magaidi wakiendelea kumtafuta, machuma zikaanza kumwagika kutoka upande wa juu sasa. Makusha. Wawa, mashambulizi yakaanza sasa. Wow. Mashambulizi bana. Mashambulizi. Achungeni hizo gari. Mnachunga kitu gani? I want my money. Give me my money. It's cheaper. Heri nipatie pesa. Manake nitakupatia hasara hujawaiona. Nitakuletea hasara hujawaiona. Hawa magaidi wako na wao watapenda. Hawa, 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 hawa. Jua vizuri. Watanijuta hawa. Watanijua vizuri hawa. Osa maridadi. Maridadi. Dolph Lundgren. Magari mengine yako ara zenye hizi. Ndiye huyo anaitagwa Gayoni. Gayoni ya Chunge. Gayoni Karash. Wawe. Kuna mwingine hapa kwa jina la Parogosan. Parogosan pigwa marasasi. Wa. Daf hataki mchezo. Dolph Lundgren. Chuku marasasi. Wai, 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 mimi nimeonewa.
Unaonewa juu ni mdogo. Hopeless mambo gurwe. Dolph Lundgren hataki mchezo. Kamata marisasi. Chukua ingine. Mayeu mayeu doi. We. Ndio mwingine anaitagwa Dude. Alisukumwa risasi ya mguu Dude. Dude alisukumwa risasi ya mguu. Sa chini. Dude alipigwa risasi za miguu. Washalala. Dolph Lundgren. Hataki mchezo Dolph Lundgren. Anataka pesa zake. Pesa zangu mtanipatia. Haya, mwingine ndio inaitwa Robayani. Robayan, Robayan, Robayan wewe. Robayan. Robayan aliteketezwa. Cheki. Robayan aliteketezwa, cheki maneno. Robayan Dafa alichukua moto kisha teketeza beshti. Teketeza. Kisha rushwa kwa makemiko. Yeye plus makemiko. Puka. Wa. Yuaitwa Dafa Aranda Green. I want my money. My money you gonna give me. Pesa zangu ndizo ninataka. Na hakika pesa zangu mtanipatia. Pesa zangu. Pesa zangu. My money. Jasho yangu. Pesa zangu bana. Bishta upande wa juu shasha. Bishta upande wa juu shasha. Chukua bunduki kisha pato moja. Maskini Dolph Lundgren. Chukua ingine. Makusha. Pata na wewe. Chukua. Gesho ukuta. Dafa alichukua ile bidhaa yake. Akamkata. Pasua kifua plus mdomo plus ndevu zikapasuliwa. Kengine ndiko hako upande wa juu. Daf, kuna kamoja kako upande wa juu kanakuja seming seming. Cheki maneno. Monio. Oi. Monio. 1, 2, 3. Monio karash. Wa. Monio kuisha maneno. Ndio mwingine anaitwa Shonge. Dafa akachukua bunduki yani pisto. Hapa kuna jamaa kwa jina la Shonge. Shonge, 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 Shonge. Wewe Shonge wewe. Wewe lala. Shonge pigwa marasasi. Ka pesa zake. Taka pesa zake. Dolph Lundgren. Yuataka pesa zake. Kiwanzenza. Huyo anacheza kiwanzenza kisha anateremka disini kama hiyo. Washalala. Pesa zangu. Hiyo imeisha marisasi, anachukua ingine bado kwa katika ile harakati kisha anatoroka. Pesa zangu. Pesa zangu. Pesa. Pesa. I want my money. Pesa nani? Nataka pesa zangu. Mwingine alikuwa juu alipigwa risasi akaangusha bunduki mzuri. Dafa akaona hii bunduki ni mzuri kuliko mwenyewe, akawachana na mwenyewe akachukua bunduki style. Daf. Asante na kisha twende kazi. Maridadi. Dafran Green Shisha. Wow. Amechukua M16 the shotgun. Wow. Amechukua M16 shotgun kisha kaiweka kanyanga mafuta na kisha kakardinga, na hapa mbele kuna makemiko plus one wenye walikuwaga hapo plus makemiko ripuka storo kama hiyo. Washalala. Dolph Lundgren. Manze bado yajionea kila kitu. Jimmy Shoeshine. I want my money. Utanipatia pesa zangu wewe Jimmy Shoeshine. Lakini kidogo hivi Daf alipigwa marasasi ya mguu. Kuna besta hakuwa amekufa. Piga Daf ya mguu na yeye akapigwa za mgongo. Cheki. Daf akachukua akakata kamba stari kama hiyo pano pano juu. Piga jangiri marisasi za mgongo kumtambariza. Kufika juu hapa kuna gaidi. Chunga Daf. Hana marasasi. Hana marasasi. Hakuna kitu. Toka, chukua, kuteremka. Hapa na kuna mwingine alipigwa risasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Life rifle. 8 maridad in the da. Risasi 8 kwa tumbo. Bash, Jimmy Shoeshine. Shasha. Surprise, surprise.
Pesa zangu.
You call your insurance company.
Ha? Huku kumbe naye manzi wetu Rita aliamua kujifungua. Rita aliamua kujifungua ajisaidie. Naye Jimmy Shoeshine aliambiwa mambo ni mawili. Either ufungue hapa unipatie pesa with your balls or without your balls. Chaguo ni la kwanza ama la pili. Utanifungulia pesa ukiwa na makagari ama ukiwa hauna makagari. Chaguo la kwanza ama la pili. Ah? With or without your balls.
You can open the safe with your balls or without them.
Ya kwanza. Chaguo la kwanza nikiwa na makagari yangu. Kumbe right on time Frank Severance akakwenguria. Wakiwa na Jack kama ilivyo kawaida, nia yao ni kumtambariza Dolph Lundgren. Nia yao ni kumtambariza Dolph Lundgren, na Manze akaona kila kitu. Rita bado anashuhudia kila kitu. Sadafa alichukua pesa mingi kuliko yenye alifaa kulipwa, mpaka Shusha inakaramika, Jimmy Shusha inakaramika kadai, amen, hiyo ni mingi kuliko vyenye ilifaa, na hapa kuna jangili. Duff akamwambia hiyo ati ni interest. Juu Duff amechukua pesa mingi kuliko venye anafaa kuchukua, anadai hiyo ingine ati ni interest.
Severance, you know he come here. No, the
Frank Severance naye ndio huyo, wakiwa na Jack tayari wamekuinguria, na kuna gaidi anamtime Duff.
a little.
Call it interest.
Call it interest. Unachukua mingi sana bana. Sasa Jimmy Shusha anajijaza juu ameona kuna kagaidi. Kumbe Duff alikahisi kitambo. Wachana na hiyo pesa yangu ama utakufa. Ni wewe na nani? Utakufa na uko karibu kukufa wewe. Wewe na wewe na hako nilikaona kitambo. Kama hako ndiko unalinga nako, nilishakaona kitambo hako kamsi. We right on time Michael akaingia, yule boyfriend yake Rita arakuingiria. Cheki maneno. We, mumeona bibi yangu? Hiyo ndio shida yangu. Bibi yangu ndio shida yangu. Shida yangu ni bibi yangu. Mumemuona pahali? Ng'ombe.
The fuck out of here.
Get the fuck out of here. Ha, sitoki hapa bila bibi yangu. Sasa wanapolisi wengine pia walisikia mlio wa marisasi wakaamua kuingia. Naye Jimmy Shusha ndio huyu aliamua kuepa. Ni wapi, ni wapi, ni wapi nitapotelea? Nitapotelea wapi bwana, ni kubaya. Jimmy Shoeshine akaanza kuambia kina Frank Severance, shoot da Frank Green ako huku ndani, na hapa kuna mavideo kamera zina shoot zina chukua kila kitu. Sasa Michael alishindwa. Huyu naye Jimmy Shoeshine ni nani? Manze pia ako hapa, bado Manze ako hapa. Huku basi anashindwa. Michael anauliza, huyu ni nani? Huyu mtu ni nani? Maskini Michael kwa kuuliza hivi alipigwa risasi ya kichwa kumalizwa. Rita aliona kile kitendo. Wamemuua Michael ili asijue ukweli wa maneno, na bado napiga marasasi. Kwa hivyo sasa hawakusikia Manza akipiga nduru. Kumanza alipiga mayowe, woye Michael wangu we, ni nini mnashtuka? Hakuna mtu anafaa kujua ukweli wa maneno. Dafa windwe, Dafa windwe. Lakini Rita ameona kila kitu, na Frank Severance akamuona Rita, na punde si punde wanapolisi wengine wakaanza kuingia. Wakati Frank Severance aliona wanapolisi wengine, waliamua kumuua Jimmy Shoeshine. Bye bye Shoeshine.
Bye-bye, Jimmy.
Bye bye. Bye bye Jimmy Shoeshine. Jimmy Shoeshine kwisha maneno. Kwa nini ameuawa? Kwa sababu hawataki ajue ukweli wa maneno. Kisha wakaambia polisi wale wengine kuwa ati Duff ameua watu wengine hapa na ameua mpaka Michael. Unaona? Frank Severance akadanganya kuwa eti Duff ndiye amemuua Michael. Na umeona basi Frank Severance ameua Jimmy Shoeshine na akaua Michael mwanapolisi. Frank Severance alimuona Rita. Na sasa Frank Severance anajua Rita ameona kila kitu. Huku Rita akaanza kuambia wanapolisi, I am a cop, don't listen to him.
I told you, he shot Michael. Michael, who the hell is that? Severance shot him just now.
Nimekuambia mimi ni polisi na huyu jamaa ameua Michael nikiona. Okay, sisi hatutaki kujua, hatujui wewe ni nani na hatuwezi kuamini. Wanapolisi walikataa kumwamini Manzi.
I'm a cop.
I'm a cop.
Shut up.
Nia yao kubwa ni kumuua Duff. Sasa naye Rita amejua ukweli wa maneno. Rita sasa anajua kila kitu na anajua kuwa Frank Severance na Jack ni wasaliti. We, mudo wako wa mtu wangu bado uko, mtu wako ni nani? Mimi nimeona kila kitu.
Naelewa bado hajaambia Duff yeye ni polisi. Sasa Manzi alikasirika akaamua kumhanda Duff. Juu sasa anataka kuwa na mashahidi wawili, yeye na Duff. I'm a cop man, you are under arrest. I'll be your witness. I have seen everything. I'm a cop. Na nilishindwa tu ile kumfu ilinipiga ilitoka wapi? Kumbe wewe ni polisi. Sasa Manze kuambia wanapolisi ati waache kushambulia yeye ni polisi na amemhanda Duff. Frank Severance aliambia wanapolisi hapana. She's with him. Wako pamoja. It's a trap. Sikiza.
It's a trick! The bitch is with him, let him have it!
It is a trick. The bitch is with him. Ati hii ni mchezo. Basi wako pamoja na Duff. Sasa wanapolisi wakaanza kushambulia. Elo Frank Severance ni mdozi sana raizi. Duff sasa ni watetee maisha yao. Duff Lundgren sasa ni watetee maisha yao shasha. Watetee maisha yao kuwa na Manzi. Aliambia Manzi tuchomoke. Bista. Kachomoka. Duff na venye kuna risasi mingi kwa mwili. Lakini Bista alipigwa risasi na Manzi. Cheki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bista kwisha maneno. He? Kumbe wewe ni wahoja eh? Ingia kwa gari tuende, nimeona wewe ni muhimu. Duff Lundgren ndani ya dinga. Huku naye basi Jack bado analalamika na ambiwa stop preaching man.
Stop bitching!
Utawacha kuhubiri lini bana? Huku naye Duff ni kuchomoka shasha, na hapa kuna mapipa na matanka za petroli. Duff Lundgren hapa najua kuna mapipa na matanka za petroli. Chukua dinga kisha tamburuka huku basi akiendelea kuzilipua. Cheki maneno zote Duff anazilipua style kama hiyo shasha. Wa Duff Lundgren ripua zile basement, mapipa zote na matanka za petroli anazilipua design kama hiyo. We basement zake Jimmy Shushaina. Wanapolisi hawakuamini.
I'm calling it in.
Lakini sasa mwanapolisi na ambaye tu anajua ukweli wa maneno ni Rita. Na sasa huku basi wanapolisi wengine wamefahamishwa kwa Rita wameungana na Duff Lundgren. Kwa hivyo sasa pia Rita is wanted by the police. Unaona? Frank Severance anadai basi Rita anamsaidia Duff Lundgren, na kwa hivyo ati wanafaa wote wawili kutambarizwa. Maskini Rita. Huku Rita analalamika, mbona wanapolisi hawakunisikiza?
You woman, goddamn no one would have paid attention to me.
Juu tu mimi ni mwanamke, ndio sababu tu hawakunisikiza. Manze, this is not fair. Hawakufanya vizuri hao wanapolisi kutonisikiza. Ndipo sasa hapa napo Duff Lundgren alikumbuka vizuri zaidi. Cheki venye ambavyo kulienda. Duff akakumbuka venye ambavyo Eddie aliuawa na wale wanapolisi. Duff anakumbuka Eddie alipigwa risasi. Akakumbuka venye yeye alichomoka, yule mwanapolisi pia alipigwa risasi na Frank Severance, naye Duff akapigwa risasi na Jack. Na kisha lile basi lilikuwa linapita likaambiwa, sisi ni wanapolisi, hamna shida. Haya yote Duff anakumbuka kuwa Jack wakiwa na Frank Severance ndio walitambariza Eddie na wakaua mwanapolisi wa traffic.
Yeah.
We can't block traffic in every...
Yeah, I hear you.
You've got to give me
Sasa huku nako basi upande mwingine Frank Severance hataki kujua, anaambia wanapolisi wote wachomoke mtaani, anaita kila mwanapolisi na anasema basi mwanapolisi yote ambaye ako kwa line of duty achomoke na akuja mara moja, na lazima Duff auawe.
any reason.
Duff is now wanted dead or alive. Frank Severance anadai.
70 miles an hour. Clear.
Sheriff.
The intruder is wearing a blue windbreaker.
Santee gunned down Agnew.
35, 459 suspect.
Took him out cold blood. Jesus Christ.
Hatimaye Frank Severance wakiwa hapa basi bila shaka pale na Jack wametafuta kadinga aina ya Ferrari. Mwanzo imekuwa ni vingumu sana kumpata Duff, sasa wametafuta Ferrari. Huko naye bibi yake hapa basi alikuja kumwambia, we, wacha nikuambie ukweli, mimi Duff ameishi kunifinya, nimeamua nikuambie ukweli tu juu hamtaionana tena. Duff ameishi kunifinya.
He used to talk to me.
Yeah, he used to touch me. Amenigudhororo mara ambayo inaweza fika 100. Na huyo jamaa ako na makagari tamu sana. No. Unaniambia hivyo? Lakini bibi yake alimwambia yenyewe, Duff ni mtamu. Ni mwanaume mtamu sana. Na hey, Frank, sitaki kuona huyo Rita karibu na Duff.
Ondoa huyo mwanamke karibu na Duff.
The girl.
The girl.
Get the girl, too.
Get rid of her. Kwani wanawake ni madhaidungi. Sasa Frank Severance ndiye amejam. Bibi yake anamwambia Raif ati hasikii vizuri Rita akiwa karibu na Dolph Lundgren. Sasa Frank Severance amejam maradufu. No. Mpaka kofia anatupa stara kama hiyo. Duff amekuwa akinyanyua bibi yake Raif Raif. Huku mpaka anasema a friend should not fuck your wife, man.
Indeed. Fuck your wife that. Many times, Tony, many times. There's something wrong about that. Lou Lipsky said a friend is somebody who doesn't fuck your wife.
Yeah, a friend is somebody who don't fuck your wife.
Never said.
Rafiki yako ni mtu ambaye hawezi nyanyua bibi yako. Lakini sasa yeye anadai ameishi na Dolph Lundgren kama rafiki yake hapo awali. Walikuwa wanaishi kama mabeshte, wanafanya kazi pamoja. Lakini sasa Dolph Lundgren amenyenyua bibi yake mara kadha wa kadha, mpaka bibi yake Frank Severance anamwambia Frank Severance Life kweti Dolph Lundgren ni mtamu kuliko Frank Severance. Aish, Aisno. Hata hivyo hapa sasa bila shaka pale Dolph Lundgren awindwe. Wewe naye Dolph Lundgren mwenyewe ndiye huyo shisha. Dolph Lundgren mwenyewe ndiye huyo. Kutamburuka kutamburuka shisha. Sasa Manze anafunga Dolph Lundgren mguu jua nampenda. Lakini Duff bado hajaelewa. Sasa na Manze anamuuliza Duff, you still don't get it.
You don't get it, do you?
You still don't get it. Ai, sielewi. Mbona unanifuatafuata namna hiyo? Kamkaza. Sura. Mbona hauelewi? Can't you understand? I'm with you because I am falling for you. Nimekunoki manzejo. Nimekunoki na ndio sababu basi tunakaa na wewe stara kama hiyo. Ashalala. Hata hivyo Duff aliendelea kutamburuka. Mwanzo sasa Duff anashindwa atafanya namna gani, wanapolisi wote wanamuwinda. Lakini all the same pesa zake amepata. Sasa aliambia Manze, sisi tunahepa, tunaelekea moja kwa moja mpaka upande wa Mexico. Kusema wahepe, chopa upande wa mbele. Makusha. Ndilo hili chopa upande wa mbele. Kwa hivyo kuna maana hakuna pahali wanaweza wakaenda. Mwanzo kuna chopa upande wa juu shisha. Aish. So Dafar chaparaunde kachaparaunde kakuja kajificha basi kwa kidaraja stara kama hiyo shisha. Dolph Lundgren. Wa. Kuja kajificha kwa kidaraja fulani ambacho kilikuwa gara zenye wizi. Kidaraja ambacho kilikuwa kimetengenezwa wakati wa zamani during 1 ABZ. Kilikuwa kimetengenezwa cha kutega kain. Chopa ndilo hilo. Hapa kuna kidaraja kilikuwa kimeundwa cha kutega kain. Walijificha hapo upande wa chini. Nao wanapolisi wa kikosi cha sheriff wote wakaitwa. Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na nini? Wakiongozwa hapa basi bila shaka pale na wana LAPD. Yani Frank Severance na Jack. Walala. Hatimaye nao Dolph Lundgren walikuja basi wakaamua kupumzika, ila wamekuwa basi bila shaka pale wakiepa forongo. Huku sasa naye Manze pia anajua amekuwa wanted. Frank Severance alidai ati huyu Manze ni wanted.
Thought they looked like the Prophet Joshua. That's how they got their...
Sasa hapa kuna miti zinajulikana kama vile Joshua Trees. Hapo ndipo alikuja kujificha. Wa huku Frank Severance wakiwa na Jack ndio wanaamurisha wanapolisi wa kikosi cha Sheriff.
Situation. Arrest of Deputy Merrick. She is to be considered not as an abductee, but as an accomplice.
Ya, huyu Rita Eric, ani huyu manzi wetu Rita hafai basi bila shaka pale kusaidiwa kwa vyovyote vile. Yeye ni moja kati ya watu ambao wanafaa kukamatwa ama kuuawa. Frank Severance akadai. So wanapolisi wa kikosi cha sheriff wa kwara zenye wizi na lazima watii amri za wana LAPD. Mwanzo wana LAPD wanakuwaga na mamlaka juu ya wanapolisi wa kikosi cha sheriff.
All right.
Huku basi naye Jeffrey Lewis aliwaambia ni sawa venye mumeambiwa. Dafa Windwe wanted dead or alive by state police. Wanted dead or alive by state police. Dolph Lundgren shisha. Dafa aliamua kuporea basi wapumziki. Kumanza kadai basi anasikia tumbo inataka kutoka, kwa hivyo akaanza kupakapakwa basi matunda. Ashala ni mafuta mafuta stara kama hiyo. Wameamua kupumzika. Manze ashamnoki Dolph Lundgren. Manze amemnoki Dolph Lundgren. Lakini wakati wao wanapumzika, dinga zake wana polisi nazo ndizo hizi.
Sticking around.
Yeah, thank you for staying around.
Asante basi kwa kuwa na mimi wakati wa shida. Nilikuteka nyara, lakini umekuwa na mimi wakati wa shida, na kwa hiyo shukran. Kula haka kama tunda kwa ile mambo mzuri umenifanyia. Come on, kula hii. Ah, bado hujafika kukura. Hayae, nanifanya madharau. Lakini kumbe sasa manze ni wale watu wanashikagwa na gethi nyaku hovyo hovyo. Kwa hivyo alimwambia Daf, I want you, ninakutaka. Alikamata mkono kisha kamwa kuuma matunda star kama ishisha kiseksi. Santa sana. Yes, ninogohe life life, naweza nikakupea life. Ai, utaniweza kweli? Eh, uone venye niko mrefu. Najua nikitoa singainga utaanza kutoroka ati kuna nyoka inapita hapa. Manza kamwambia natakaga kama hiyo. Ai, tafadhali. Sikawa ndivyo hivyo basi, sasa ni katika ile harakati sasa. Ai, Saidong imewekwa hakika mpaka mimi nasikia kama naweza kibiria kwanza, mpaka ninasikia kama naweza kibiria nipige Dafran Green bafu. Manzi akavua top. Ni manzi amechanuka, sio hara mamanzi ati unaambia dem tuende tukagudhane ororo, anakuja na gunia amevaa furana, shuka, kabuti, da gumboot, suruali, baika, underwear na ati anataka kuguthwa ororo. Samanzi basi ni mtu anajua at least unafaa basi mavazi unavua. Naye Daf basi chukua tu mafuta fulani kwani katika ile harakati bishi Dafa pakapaka tunyonyo ili tukae poa, hakika tuonekane tukuwa tutamu. Akafungua waruwaro ai vifungo kando shesha. Sasa wakati umefika, wakati umefika shesha. Aisha, hii ni katika harakati cheki kasaidongi ya kika Dafa navua waruwaro ameamua this time kawaruwaro life rifle katika harakati bishi Dafa Randgrina. Sasa Dafa alisikia kuna kitu inakuja, akavalisha manze waruwaru. Sasa manze hataki, oi, wacha wacha kurudisha tu, oi ngai ndaguthaitha, oi tu, oi nifinye tu. Dafa anamwambia kuna kitu inakuja, kumbe kuna gari la moshi linakuja kupita raizi, kuna gari la moshi linakuja kupita raizi, mtazamaji, lakini manze hataki kujua, na gari la moshi linakuja kupita hapa juu, gari la moshi linakuja kupita hapa juu. Ai, mimi nataka oi, kuna kitu inakuja, wacha ikuje tu, wacha chanya kinakuja kikuje, oye tu, oye nifinye tu. Kupita bana gari la moshi, baba baba, Gethi nyako ikaisha mara moja, hua. Nasikia venye hawa watu wote wamecheka walikuwa na gethi nyaku. Sasa gethi nyaku imeisha mara moja. Alright. Punde si punde Daf akaona hapa basi bila shaka pale kuna nini? Kuna watu hapa basi wa pikipiki wamekuja wakaona. Wewe akajua sio kuzuri. Akajua sio kuzuri, wanafaa kuhepa. Hatimaye akachukua pesa Dolph Lundgren na akazificha kwa kile kidaraja. Dolph Lundgren alichukua pesa na akazificha kwa kile kidaraja, lakini kwenda tu kuchomoka, kumbe nao ni kufika, wanafika wana polisi. Are you sure you wanna be part of this? Manza kadai yes. Twende bishi. Manzi ameamua wasaidiane na Dolph Lundgren to live or to die. Life life shasha. Dolph kamwa kuhepa, lakini already tayari wameshazingirwa na wanapolisi. Dolph Lundgren wakuwa na manzi wetu Rita Merrick already tayari washazingirwa na wanapolisi. Wow, ndio hawa wanapolisi sasa. Cheki maneno, wanapolisi wako hapa kibao, ina maana wanapolisi wako hapa wengi zaidi. Aish, makosa. Wanapolisi kibao, tazama, wanapolisi yani wengi zaidi, wanapolisi wengi zaidi. We chunga sana Daf, naye Daf ni kuumilia, wanapolisi nao ni kufuata. Wewe vumbi tu ndio inaonekana rahisi mtazamaji, lakini wako kila pahali, nyuma, mbele, pande zote.
Wana polisi kwa kampu fulani la wanadhikahiti, yani scouta, kwa kampu fulani la wanadhikahiti hapa basi bila shaka pale Dafa alikuja kuwazungusha zungusha shasha. Dafa na wazungusha zungusha, mwanzo wamejaa roho zenye uhizi. Daf yuwa wazungusha zungusha zungusha shasha. Dafa na wazungusha zungusha, wiwi salala dinga zikarambana, zimezubaishwa na Daf, zikarambana zenyewe kwa wenyewe shisha. Ashalala, cheki maneno, zingine ndizo hizi bado.
Lieutenant Severance. Go ahead.
Frank Severance akapigwa mawashauriano. Frank Severance akapigwa mawashauriano, akaambiwa Duff ameonekana na anafuatwa bumper to bumper na wanapolisi. Na wao jua kuna kafelari. Sasa ni kutoka kumfuata basi Dolph Lundgren.
Price when I arrested him. The poor bastard.
Frank Severance ameishi na Dolph Lundgren kwa muda wa miaka mingi zaidi, lakini sasa nataka kumtambariza. Sasa wanapolisi waliweka road block yani.
Unit 211.
Wanapolisi waliweka road block
Mojave Unit 1 is
You guys are...
ili wamngojee Dolph Lundgren.
No, sir.
Form checkpoint at Johnson Valley on 247.
Naye Dolph ndiye huyo shisha. Dolph Lundgren ndiye huyu. Ndiye huyu Dolph Lundgren bana. Dolph Lundgren kuja kucheki upande wa mbele, wana polisi kibao. Kanyanga my emergency brake. Wewe, my emergency brake. Mwanzo hapa kumejaa wana polisi. Lakini Dolph Lundgren aliamua kucheza na akili zao. Akaona akichomoka wote watamfuata. Na wakimfuata atapata nafasi ya kugeuza gari na akuja akiwa ameovertake, akiwa amepitana na wao. Akajifanya ameenda. Naona polisi wajinga. Jamaa anakwenda, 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 tufuate yeye, tufuate yeye mbio mbio. Wakamfuata. Sasa kumfuata walijikosea. Kumfuata walijikosea. Cheki maneno. Kumfuata Dolph Lundgren, nakwambia walijikosea. Judafa aligeuza dinga na ndiye huyu sasa. Sasa anapitana na wao. Na huku upande wa nyuma anafuatwa. Upande wa nyuma anafuatwa. Cheki maneno. Upande wa nyuma anafuatwa Dolph Lundgren. Salala. Sasa wale walikuwa wanamfuata alipitana na wao namna hiyo. Ng'ombe hizi mlikuwa mnafuata na ai, tugeuka sasa tufuata yeye. Wapi? Dinga lake ni Ferrari. Dinga lake ni dinga aina ya Ferrari. Jeffrey Lewis pia endelee kufuata. Sasa gari tu ambalo liko na mwendo wa kasi ambalo basi linaweza karibia kumfikia huyu jamaa wetu ni ile ambalo liko na kina Frank Severance. Check maneno. Hilo tundu ambalo linaweza basi bila shaka pata, hilo tundu linaweza mkaribia jamaa wetu Dolph Lundgren. We Dolph uko anafuatwa kinyama na Frank Severance. Fuatwa kinyama na Frank Severance wakiwa na Jack. Wewe cheki mabarabara za huko na hazitumiagwi na watu. Oi. Si wahamishe walete huku. Imagine barabara ambao hata watu watumiagi sana na imewekwa rami. Na hii yenyu imejaa huku inatumiwa na watu milioni 1 na bado haijatengenezwa. Okay. Ingekuwa inatumagwa na bahasha tukiagiza hii iletwe huku kwetu hii barabara. Why? Washalala. Hakuna watu wengi wa kuitumia, lakini manzi barabara imeundwa huku. Duff na yeye ndiye huyu shisha. Frank Severance ameapa lazima atamwangamiza Dolph Lundgren. Ashalala. Wololo yaye. Frank Severance fuata Dolph Lundgren kinyama. Ai, lakini wanapata wapate nani? Kilimo. Baba. Kilimo na kuendesha dinga bana. Upande wa kuendesha dinga yeye dangamanya. Yeye ni mjinga. Yeye dangamanya. Yeye mayoro. Na hapa kuna dinga, hapa basi kuna dinga la mikate, dinga la mikate. Yeye.
Mikate ndilo hilo linaenda kutafuta gari la soda zigongane. We! Karibu kuja kuharibia maneno yake jamaa wetu Dolph Lundgren. Wanapolisi wengine basi nao bado ndio hawa wako upande wa nyuma, huku wangari bado wanafuata. Ashalala. Cheko maneno. Frank Severance ako na machungu na kuambia tena na tena. Frank Severance ameapa lazima amuue Dolph Lundgren. Ameapa lazima kumuua Dolph Lundgren. We ila aish cheko maneno. We ndinga sasa zikaanza kurambana. Chunga sana Dolph Lundgren. Chunga Dolph. Chunga, zote ni dinga aina ya Ferrari. Zote ni Ferrari. We amaridadi. Pozi kibisha. Wa Duff. Sukuma kara kadinga kama gaida. Kisha kanarudi kwa barabara. Naye Duff alicheki akaona hapana. Tumeenda sana. Na juu hao watu basi hatuwezi achana vile juu hizi gari zote ni aina ya Ferrari. Wacha tuingie kwa msitu shisha. Wacha tuingie kwa msitu tuone who is the best in the desert. Lakini kujaribu kupanda basi kuingia kwa msitu hapa basi dinga zilikwama juu ya mchanga. Dinga zilikwama juu ya mchanga. Dinga zimekwama stara kama hiyo. Korogosho digithie. Manza kambo chomoka. Chomoka. Na huku sasa Duff ako na vidonda kama vinne vya marisasi. Ana vidonda kwa miguu, kwa mbavu za marisasi. You wanna leave? Stay down.
Stay down and you'll live.
Kaa chini kama unataka kuishi. Wa, I can help. Pari sasa tumefika, wacha nikabidhiane na hawa wanaume shisha. Wacha nikabidhiane na hawa wanaume. Wow. Sasa Frank Severance alianza kuambia Duff, tokea. We won't hurt you. Lakini sasa cheki, wanamwambia achomoke ati hawatamuua na wanapiga marisasi. Wanapolisi nao ndio hawa. Mwanapolisi mmoja wa kikosi cha sheriff ambaye alikuwa amebaki upande wa nyuma kuja ati kuchukua statement ya venye hapa kulifanyiwa, alipata kumejaa ma video camera. Lile maskani lake Jimmy Shushain kulikuwa kumejaa ma video camera. Kumbe zile ma video camera zilichukua kila kitu ambacho kilitendeka, na zaidi zikachukua Frank Severance akimuua mwanapolisi kwa jina la Michael. Huyu aliona kila kitu, akaona kwa tape kwa Frank Severance ndiye na ambaye alimuua Michael. Style kama hiyo hivyo. My God. Sasa alipiga mawasiliano mara moja kwa Jeffrey Lewis ambaye ndiye kiongozi wa kikosi cha wanapolisi wa sheriff. Jamaa alirudia akaona kila kitu. Kumbe tunamuwinda Dolph Lundgren ati aliua Michael, na sio Duff alimuua Michael, Frank Severance ndiye aliua Michael. Alimfahamisha Jeffrey Lewis. Jeffrey Lewis venye aliambiwa ile story mpaka alimwambia yule mwanapolisi, repeat, nataka urudie venye umeniambia juu siamini.
Tapes at the warehouse. Severance killed Agnos, not Santee. Sheriff, do you hear me?
Repeat that, Tomei.
Repeat that, hebu rudia venye umeniambia. Rudia venye umeniambia. Soja rudia akamwambia ukweli.
All right, I'll handle it from here.
Akaambiwa okay, I'll handle it from there.
Severance,
Severance. Jaribu kupigia Frank Severance lakini Frank Severance achukui simu. Duff naye ndiye huyu sasa ni kuindana na wanaume wote wawili, Jack na Frank Severance. Na huku Duff, huku bishi Duff ameumia bana. Duff ameumia. Duff ameumia sana manzijo. Duff ameumia sana tena zaidi. Frank Severance anamwambia, tokea, hatutakuumiza. Na huku ni mbali manzi, ni juu ya mamawe, ni juu ya mamawe. We, huku ni juu ya mamawe bana.
Severance, this is Sheriff Cepeda. Come in.
Severance, unanisikia ama hutanijibu? Severance amekataa kujibu mawasiliano.
Cepeda here.
AK-47 47 stand by.
Come on out, Santee! Nobody's going to harm you!
Oh, juu hiyo marisasi ni ya kunibebereza. Wanamwambia nobody's going to harm you. Lakini manzi alifanya makosa akatokea. Oh shit.
What is this?
Akamhanda Frank Severance. Jack na yeye akakuingilia. Maskini manzi wetu akapigwa risasi. Cheki. Rita pigwa ya mguu. Pigwa ya mguu na Jack. Kisha Dafa kaambiwa tokea ama tuue manzi. Tokea ama tutambarize huyu manzi.
Accomplice to a cop.
Kwenda kuua manzi. Duff akampiga marasasi Jack. Jack alipigwa marasasi na Dolph Lundgren. Huko na Frank Severance akamhanda manzi. Kumanza namwambia don't surrender. He'll kill us anyway.
Let it go! Get down here, kid!
Weka bunduki chini. Sasa manzi alijitetea. Chukua. Duff naye anakuja mbio mbio. Hapa basi Duff anakuja mbio mbio aweze kumsaidia manzi wetu. Dolph Lundgren anakuingilia mbio mbio kuja kusaidia manzi wetu. Ukibishi nao wanapolisi bado ndio hapo basi wanakuingilia. Wanapolisi wanajongerea. Rita na yeye huna amepigwa risasi ya mguu. Kuja kuchukua bunduki. Frank Severance akachukua lile bunduki. Makusha. Kisha kaambia manzi, bye bye Rita. Kwaheri. Right on time. Dolph Lundgren. Kitanzi sasa. Maskini. Maskini wa Mungu. Woi. Maskini Dolph Lundgren. Woi yai. Hapa sasa napo ni padere mwana kichini ni mbari. Ukikosa pada kujishikilia, ugonge chini, wewe kwisha.
I always... You're giving up on me, are you, kid?
Bahati ya Mungu. Bahati ya Mungu akaanguka pahali pazuri. Sasa punde si punde, Jangili akaamua kwanza sasa kwenda kutambariza Rita. Jangili aliamua kwenda kumtambariza Rita Amerika. Maskini manze wetu. Manze anaambiwa nao, it's time to die man. You know so much. Unajua story mingi sana kunihusu. Unajua mambo mengi sana kunihusu. That's why I'm gonna kill you. Ndio sababu nitakuua.
Your final promotion.
Bye bye Rita. Right on time, Dolph Lundgren. Asante Mungu. It's a time to die. Lakini kumbe Jack hakukufa. Jack hakukufa. Jack anakuingilia. Drop it sucker. Makosa. Jack hakukufa. Na ndio huyo. Duff aliweka bunduki chini, maskini wa Mungu. Woi. Sasa aliwekelewa na Frank Severance. Maskini wa Mungu.
Say hi to Eddie. No hard.
Wakaamua kumuua. Wakaamua kumuua. Lakini Manzaro waambia stop it. Mkimuua hamtapata pesa. Stop! Mkimuua hamtapata pesa zenye alitoa kwa Jimmy Shoeshine.
What money?
The money he took from Shoeshine.
Where is the money?
Where is it?
Pesa ziko wapi? Kwa mara ya pili tena Manza akaokoa maisha yake Dolph Lundgren. Kaambia okay, twendeni nikawatolee pesa. Dolph Lundgren aliwaambia hapa basi, kamuni nikawatolee pesa. Kujeni. Wanapolisi na wakawa tayari basi wamekuingilia. Wanapolisi wameshakuingilia, wanapolisi tena wanapolisi kibao. Wanapolisi wameshakuingilia tena wanapolisi kibao. Ashalala. Alala yaye. Maridadi. Wanapolisi kibao wako mtaa. Wanapolisi yani wengi zaidi wako ara zenye hizi. Yesh. Maridadi. Aha. Pozi kibisha. Daphne ndio huyo. Badala ati watu si haha, pesa ziko hapa. Pesa ziko hapa. Alichukua mchanga. Tupatie hiyo pesa. Pesa ndio hii. Aliteremka na wao mchanga kwa macho kisha Santa bash Shasha, twende shasha. Duff amedeclare the war shasha. Dolph Lundgren amedeclare the war. Army of One iko hapo bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Dolph Lundgren wanampiga kidonda maskini okabamano wa kibeti, chukua kiatu, chukua ingine, pata na wewe. Duff maskini akainuliwa, akainuliwa maskini Dolph Lundgren, toka na wewe sura hii, chukua ingine, kamata sasa, kakamatwa kamis. Nishikie nipige mgogo, nishikie nipige mgogo, toka hata wewe na wewe. Santa sana. Mimi nimetoroka, huyu alitoroka. We, kwani unaenda? Chukua sweep teke. Dolph Lundgren kamatwa, chukua wa uchunge kumiss miss, lakini alikamata Jack vizuri, akaambia Jack, Eddie was just a nigga. Jack kusha maneno, mliua Eddie na alikuwa tu mniga bishtangu. Sasa ni Frank Severance. Frank Severance ndiye amesaria. Jack kwisha maneno. Wanapolisi nao wanakuja na seming seming. Wanapolisi wanakuja seming seming. Frank Severance aliwe kera wana manze. Design ya maharagwe. We, unanipiga kama maharagwe. Lala. Maskini manze. Frank Severance amekauka. Duff naye akafika right on time.
You're not quitting on me, are you, Frank?
Ha? Sasa wewe nitakupiga namna gani? Madon. Za mjinga. Huyu mtu asikii uchungu. Duff alichukua mawe ya 9 by 9. Wow! Kuwa sasa wewe hapana huwa hapana huwa hapana huwa. Haya ya ya ya. Hii yote ni mawe bana. Aliambiwa aweke bunduki chini. Lakini Jeff Lewis alikuingia akamwambia Frank Severance, you are under arrest for killing Michael and police wa traffic ni wewe uliua na kujaribu kumuua Dolph Lundgren na kumwekelea. Hayo yote ni makosa ambayo itafanya uhukumiwe kifo. Fuck you, you are under arrest. Iliwa sasa uchunguzi umefanywa na kila kitu wanapolisi wamejua. Kwa hivyo sasa he is under arrest. Huku basi na Dolph Lundgren ingawaje lazima akamatwe, lakini ako na shahidi wa kumsaidia. Ako na shahidi ambaye ataprove kwa kila kitu ambacho Duff alikuwa amewekelewa ilikuwa ni upuzi na kwamba na kweli Dolph Lundgren alikuwa innocent. Huku basi sasa Duff akichukuliwa na kupelekwa ndani huku akiwa na shahidi wa kwenda kumsaidia. Akichukuliwa sara kama hiyo, Frank Severance akuwa pia basi bila shaka pana makamatwa na kwenda kuhukumiwa. Hapa basi nami nikicheki naona picha letu Army of One, dakika ni za mwisho mwisho. Army of One mwisho mwisho. Ranking Amigos Mash Studio.